Not adopt. First of all, Kenya hawezi adopt mtoto kutoka Kenya umlete. Unakumbuka ile time ya ile story ya Miracle Baby, how that pastor used, sijui anafanya nini, watoto wanaadoptiwa from nini. So the government of Kenya does not allow kuadopt mtoto kumleta.
Yes.
It's gonna, yeah, you cannot adopt a minor.
Yeah.
Alafu ukimuadopt, you have to stay with them, I think in Kenya physically for like 2 years. Kuna rules hapo tight sana.
Yeah. It's a rigorous process.
Kenya ina protect. Yes,
Very rigorous.
it's not like as easy as that. So watu kusema ati oh, huyu jamaa ati Kanyari achunge sana, Tasha atatumia US law. US law, it's even the when it comes to children, they don't play. Family law here, they don't even play.
Yeah.
You cannot take people's hiyo ni kama alafu Tasha kakuja aleta watoto ati watembee akatalie.
Very true.
Hiyo ni kama kuwa
Trafficking.
like yeah, ni kama trafficking. You can't do that. So yeah.
So since vile umekaa US, maybe according to you, which is the best thing for the interest of the kids?
People need
Wewe kama ingekuwa ni wewe, maybe ungependa wakae na wazazi, shosho yao, dada yao.
me, what I can say, mzazi, from the reason why, we have seen, there are so many single parents in Kenya, and we have seen so many parents that don't care for their kids. They don't even reach out. They don't even educate them. Wacha hivyo watu wanasema oh, ni right yake kueducate. Kuna watu wengi sana, they don't want nothing to do with the kid. But in this case, Kanyari evidently ameshow ako na interest na watoto wake tangu zamani na wamelewa wakimjua. So it's not fair our watoto wame lose one parent tena wa lose the other parent. We are not saying that Tash should be kicked out. No. Yes, Tash will be there, but kila kitu ikuwe ni Kanyari. Those kids will be safe in the hands of their bio father. Because at the end of the day, you guys are forgetting, na hii si ati tunaongea tu kuonea Tash, but he's gonna move on. Alafu sisi Wakikuyu na venye tunakuanga na vitu mingi, hao watoto watakuwa wanaonwa ni kama hao watoto ulikuja na wao, even his family, or we are not saying that's not gonna happen, but these kids will not be accepted kwao fully. Right now it's still fresh, so yes, but in the mwisho mwisho, kwanza aoe bibi, bibi azae, sijui bibi aanze kuleta story mingi, italeta shida.
Very true.
These kids watatreatiwa vibaya, so better wakae na Kanyari, au huyo ni baba yao. Whether he's good or bad, as long as he's not a criminal, that's it. Baba yao takes it.
Obidan,
Yeah, very sober discussion. Guys, follow back, follow our guest up if you can follow.
Obi, naweza ongea saseni?
Wale Matuma gift, thank you so much. Oh, acha tusikize Fire Warrior. Mambo, long time have you been?
Niko poa, kung'ang'ana tu.
Uh-huh.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Unajua nasikia watu wakisema oh, Tasha ataleta watoto huku. Watu wanadhani Amerika ni Tanzania ama Uganda.
I know, it's funny.
Mimi wacha nikupatie experience yangu mimi mwenyewe sasa.
hata mtoto wako.
Mimi nilipata mtoto, tukafile kila kitu. Sasa kitu mbaya nilisahau kuchukua ni consent ya baba, barua. Unajua nilifika embassy wakakataa.
You can't.
Ah,
Yeah. Yeah.
Ya, nilifika embassy wakaniambia huyu mtoto ni minor, lazima ukuje na barua ya consent ya babake.
Baba yake. Very true.
Nilienda nikanyenyekea, ndo mzee akatoa barua.
Kwanza ikuwe last name na ikuwe surname inacarry jina ya baba.
Ya, surname wanataka ID, unaona, kwa sababu birth certificate kama iko na jina ya Kanyari, unless pengine Tasha aende River Road atengeneze, lakini the moment Kanyari akijua kuwa pengine Tasha ameenda ameunda, anaweza stop kwa embassy na watoto watatoka Kenya na consent ya Kanyari.
Ah, that's it.
Hiyo ni liwe liwalo. Na kuadapt mtu venye Betty amesema US ati unaweza tu amka useme una adapt mtu ovyo ovyo, huku hakuna. Na kitu chengine tuulize, watu wanaongea hizi yote, Tash ni citizen? Hatujaanzia hapo.
there's another.
Kama Tash si citizen, kwa sababu mimi nikijaribu sitaki kuongea, acha tuongee tu kwa sababu sinaongelewa mpaka kwa social media. Huyu anasema ati nasema nini?
Ah, feel free kuongea maoni yako ya.
Mimi nasema experience yangu mimi mwenyewe. Baby daddy nilienda nikaoleka na mtoto kwa ndoa nyingine, ikafika time ya kusafiri huku nikaenda interview, wakanikataza, wakaniambia huwezi safiri mpaka leta barua ya baba kuonyesha kuwa huyu mtoto amekubali asafiri. Na ndio hivyo mtoto wangu alitoka baada ya babake kukubali, kwa sababu mimi nilimwambia sasa inafaa uangalie, hii ni future. Ukikataa mtoto wako asafiri, hii ni future ninamtengenezea. But tulikuwa kwa tuko in bad terms, so alikubali.
Alafu
Kaenda. So hii watu wakisema sijui huyu Tasha atamka atoke na watoto wa Kanyari, ngumu sana. Si US, pengine nchi nyingine.
Wa.
Na hii yote kwa sababu Obina, sikudanganya, hakuna siku mwanamme tu from nowhere hataamka apiganie watoto wa mtu bure.
Alafu kitu ingine ya court.
Hii ni pesa. Kila mtu anaona pesa imetembea. Ukweli ni hiyo. Kungekuwa hakuna pesa hapa imetolewa milioni 10, jamaa si angemove na hakuna kitu mbali koko yuko na contact likoko ni yeye na Betty. Kwa sababu kama Kanyari ndo amekuwa akisapota watoto all those time. Na kitu kimoja, hakuna watu selfish. Kama nitakuwa nimeongea vibaya mnisamee. Mwanamme anaweza kukuoa akijifanya kuwa amekupenda na watoto wako, but mkiingia kwa ndoa hivi ndo utajua. Na hii ina happen hapa Amerika sana.
Very true.
Yeah, mwanamme atakuoa na atajifanya kupenda watoto kuwin ile trust, lakini ukiingia kwa ndoa mwanamme ambaye anakupenda akikuoa na watoto wako atakusupport fully.
Yeah.
Venye watoto wanasoma, venye watoto wanakula, hata kama babake yuko, ndio babake ana right ya kusaidia, but kama atasaidia ama atasaidia, mwanamme pia anafaa achangie. Hiyo tutasema kweli huyu mwanamme alinipenda mimi na watu wangu, but wewe kama umenioa leo bidan umenioa, mimi naenda kuambia baby daddy mtoto anataka pesa ya breast. Hiyo inaenda kweli?
Hakuna.
Hao wanasema nilikuwepo, chat zimetolewa,
Inafaa take full responsibility.
Exactly, Fire Warrior.
zimeexposiwa.
Kwanza hata penye tunaona akiomba viatu za 3500, what kind of a man huyo baby, huyo stepfather kwanza? Hizo ni aibu gani?
Ndiyo, hatutasema Kanyari ni mzuri, Kanyari pia na mabaya yake, na hakuna mtu najua, sisi tumemjua Tash juzi juzi. Kuna yule mbata atakuja na rekodi yake pia, msemi afadhali huyu baba. Unaona? Na hata siku yote ambao ameweka sijui ati watoto, unaona kuna comment, kuna wakati alikuwa anatoa speech ati atawachia watoto decision. Unajua watoto wameishi sana na huyu mzee, wameishi sana na Tash. So obvious wana ile love, hata kama si baba yao kweli, kuna ile love, huyu baba ametulea tukiwa hivi na hivi, na wale ni watoto. Saa hizi unajua kuwakoroga akili ni rahisi, na mamake amekufa kama yuko na wale watoto. So watu wasiongee, waache tu watu waache tu Mungu hivyo. Lakini mimi yani Kanyari pia na mabaya yake na tabia zake pia zinaudhi, lakini kama ni haki, wacha mtoto babake akuwe na haki ya kusema, si ati anaanza kupimiwa hewa, sijui ati ukitaka watoto wako kuja. Hapana, iendi hivyo.
But niko na swali. Unaona venye watu wana judge wakisema ati tabia za baba. Si mama alikuwa anajua baba all these years? Kwani kuna
Yes.
Yeah, na alikuwa anawapatia watoto waende, alikuwa anapatia baba watoto waende.
wakati mama yao,
Tumeona mapicha wakiwa Madina.
yeah, she trusted the father with the children. Hakuwahi wa separate. Kwa hivyo watu wengine sisi hatu like hakuna mtu mwingine anaweza kuja kusema mama yao hakuwa na shida na huyu baba na tabia zake na skando zake na drama zake. When it comes to his children, love yao ndio iliisha. Mapenzi ikiisha, imeisha between you two, but it's not about the children.
Yes.
And that is why she did a good thing to let the stepfather know, by the way, na hivi ndio sisi single mothers tunafaa kufanya.
Yeah.
Yes, you are marrying me, but these children wako na baba yao. The father is in the picture. But some people think ati just because I'm getting married kwa mtu mwingine, sasa nafaa kublock huyu baba ya watoto. You cannot block access to a father that is a provider.
No. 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 No.
If the man that is marrying you ako na shida na hiyo, and this is what, before you marry a single mother, you need to jiuliza maswali.
Very true.
Unamuuliza, is the father in the picture? Baba yao watoto juu mimi na kuoa na wao ako kwa picture?
Yeah.
Yes. Does he provide? Unamuuliza hizo mastori zote, si unaoa dem alafu una assume ule baba is no, hata ekwa mahali. You need to have that discussion and then you respect that discussion.
Yeah, Betty, I accept with you. Kanyari was a bad husband, but he's a great dad. He's a good dad.
Yeah.
And that is why Betty trusted him with his kids. Alikuwa anampea, anaenda anaspend na watoto. In fact, they used to sleep. Si ati wanaenda at daytime wanarudi, no. He used to spend with the kids even for a week, for 2 days, for 3 days. So ni mapenzi ilisha between these two lovers, exes, but when it comes to kids, he's a perfect dad. And that is why haku cut off Kanyari. But if the father is an absent father, mimi ningesupport watoto wakae na Tash kama si mtu wako kwa maisha ya watoto. Ama
Yeah, alafu single moms tunafaa tujue hivi. Kama baba ya mtoto anataka ni nyinyi wawili mnafai, tuache kuwekanga feelings hapo. Kama baba anataka kuwa kwa life ya mtoto na anataka kuprovide, wacha a provide na wacha akuwe kwa life ya huyo mtoto na wacha akuwe na parenting time.
You know, me Obidan, mi kuna hii issue unajua, we may throw stones at Kanyari. Can I tell you one thing honestly from my heart?
Yeah.
Kanyari is more better than a million of us who call ourselves pastors out here. We pretend, we hypocrites, tunasema tuko sawa. How many of you see, tushaona zingine hata ziko kwa TV, sijui mwingine amekuwa wapi na kwa bar akazaa mpaka mtoto. That was never news. So mimi I don't think mtu anijudge na social character yangu eti nisikue kwa maisha ya watoto wangu. And then a really superman, a really superman, eh? A really superman. Kama umechukua dada na watoto wake, these are things you must interrogate. Umuulize vile our sisters wamesema. Na huyu sister kama amekuambia na okay, Betty Bayo was in the public domain. Anajulikana, alikuwa anajulikana. So hata hakuna kitu wangeelezana, anajua huyu walikuwa na huyu wakawachana. So my point is, like let's be very honest. Mimi huyu mzee Kanyari na mcongratulate a million times. I don't subscribe to his ideologies, but he is a real true man. Hata niliona kwa church yake akasema wale madadi mko wazee mko hapa na mumezaa na hamtaki kuongea. Hata niliona akiuliza watu church yake, mumezaa huko na hamshughulikii watoto, enda shughulikia watoto wenu. You know that this is a wake up call. Is like a tumezaazaa mahali watu wamezaazaa huku, but they don't want to say. Wachungaji wamezaa huku lakini hawataki kuongea. So better him, yeye ako sawa au watoto ni wake, apewe access yake. Na mimi nitamuadvise hivi, Kanyari, enda, if somebody wants to threaten you eti watoto sijui aende na wao, enda chukua court order. Hakuna mahali watoto wanaenda. Hata naona hapo wanaadresiwa ni wako na majina sana ni ya Pastor Kanyari. So by all means, as much as we think of America, it is true huyo atachukua watoto. The American law, I've been to America several times. This American law, man, when it comes to women, when it comes to children. Now, did you know America namba kwanza mtu amepewa opportunity, amepewa, like a priority. Kwanza tuseme ni mama, pili ni mtoto, tatu ni wanyama, wanaume tunakuja namba 4. So you can't just carry mtoto hata hapa embassy. Nishaenda na watoto wangu kwa embassy hapa kutafuta visa. Mama alienda na watoto kwanza, eti aende, aliambiwa mzee akuje hapa. It's not a walk in the back. So tuseme ni vizuri since alikuwa na mama, watoto wameenjoy hiyo privilege ya kuwa as their father there. Mimi nilikuja kujua baba after 18 years na niliendanga kwa shadow father nikiwa 6 months. How did it happen? Sasa hao watu wazima wako na meno 32, ukuje kusema eti wataimpoziwa, watakaa superimposition kwa tash. No way. Watoto ni wa Kanyari, Kanyari apewe watoto wake, na Kanyari as he grows, si amefika miaka 40 plus. Life starts at 40. Naye kuna vitu in life, hata mimi I can tell you my brother, kuna vitu ungenipata 30 years ago ningekuwa na act stupidly, carelessly. At 49 now kuna vitu siwezi fanya. Kanyari naye ame grow up. He can own up, akae a good model kwa watoto wake, aishi na hao watoto wasinyimwe right ya baba yao. Let him be there, let him provide, let him take care. That will be the best way and the best option.
Thank you, Betty. Thank you, Betty, for the gifts. Thank you guys. Karibuni, karibuni sana, and everybody is welcome. Feel free to air your opinion. If you want to say something, please karibuni hapa hivi. And please follow my gifters, follow my gifters, follow the guest up hivyo. Make sure you follow the account. And thank you so much guys for the wonderful discussion. So at this moment maybe nani mwingine hajaongea hapa? Silo, ni Silonyo. Untouchable.
Whoever is ready to take the mic.
Hey, Obidan, as I go down, tafadhali.
Yeah.
So yeah, watu wengi wameongea and of course I thank the panel, wako very sober, very sound minded, and Betty amesema yenye nilikuwa nataka kusema kwa sababu there's a very important point that amemake na amesema hivi. First of all, kwanza turudi, why are we having this discussion? We are having this discussion kwa sababu sisi we are interested in this matter na sisi ni mashabiki wa hawa watu. As I said before, they are public figures, they did content, they impacted our lives and they still continue to impact our lives, and for that reason ndio maana tunawaongea. Na si kuongea kwa ubaya, but I mean giving our opinions, learning from their story, na hiyo yote inaeleweka. Okay? So at the core of this discussion ni hao watoto, na hao watoto vile tu Betty amesema, when the mother was alive alikubali wakae na baba yao, the biological father and the other father, na yeye hakuwa na shida na Kanyari kukuwa na watoto wake. At the end of the day, he's the biological father, kwa hivyo ako na right ya kuwaona na kuwashughulikia and taking responsibility as a man, na alifanya hivyo na anaendelea kufanya hivyo, and we hope that ataendelea hivyo hivyo. So hivyo venye Betty alikuwa anataka, and anyone mwenye ana claim kwamba ako concerned na maisha ya watoto na alikuwa anapenda Betty, they should respect what Betty started. She brought in Tash and Tash found Kanyari and she continued having a good rapport with Kanyari and I mean the children. Tash akakuja, they had good rapport na wote wako na mahusiano mazuri na hao watoto. So kama mtu anata claim kwamba ati anapenda Betty ama alikuwa anampenda na anapenda watoto wake, anafaa respect vile Betty alifanya. Betty mwenyewe alikubali watoto waone Kanyari baba yao, wa spend time na yeye, na akakubali waone Tash na wa spend time na Tash. Now that she's gone, that order that she established inafaa kuendelea hivyo hivyo. And anyone that claims that ako interested ama ako concerned na watoto anafaa kurespect hiyo decision. Yeye mwenyewe ndiye alianzisha, inafaa iendelee hivyo. Hata kama kuna watu wataenda kwa koti, they should not try to violate or break what she started. Yeye mwenyewe kwa maono yake aliamua ikuwe hivyo na iko sawa hivyo. Okay? Now, mtu ambaye pia ana claim kwamba anapenda hao watoto hafai kuwatenganisha na baba yao ambao wao wenyewe wanampenda. Hafai kuwatenganisha na Tash ambao wao wenyewe wanampenda. Kwa hivyo if anyone is speaking in the interest of the children, vile watoto wanataka, vile tu walikuwa wanaishi na baba yao na bado sasa wako na mahusiano mazuri, kila mtu mwenye anasema kwamba anapenda watoto anafaa kurespect hivyo. Watoto waendelee kuona Kanyari baba yao, waendelee kusaidiwa na yeye na waendelee kukaa na Tash who is now, the father that was left by the mother, and the children were left in his hands. So watoto waendelee kukaa nao watu wote vile mama yao waliacha, wacha ikue hivyo. The order that she established inafaa iendelee hivyo. So kama sisi tuko hapa tunasema tunawapenda.
Niko na swali.
Yes, Betty?
Tash alikuwa anafanya kazi Kenya ama US?
Well, from what I know, kwa sababu mimi sijui hiyo story yote, but I know that of course yeye ni citizen wa US, but of course he had some investments in Kenya, na kuna watu wanasema ama kuna stories zinasema kwamba he had invested heavily with Betty kwa real estate, kwa hivyo kuna investments huku, but about work ama anything else that you asking, maybe sijui, lakini investment ako nazo huku, even being a citizen of the US.
So he spent time, what I'm asking that because, so he spent most of his time, alispend time mingi US na alispend time ingine Kenya. So he was 50-50 both in nini. Kwa hivyo hakuwa like full time kabisa hata pia yeye kwa hao watoto, like venye watu wanataka kuonyesha, oh, Kanyari is just providing, nothing else. Hajazoeana na watoto. Pia Tasha hajazoeana na watoto, hajakaa nao the whole full year ama your whole full 6 months kwa nyumba na wao. So hakuna, kwani kuna kitabu imeandikwa ati venye utazoeana na watoto? You wanna tell me Kanyari hatazoeana na watoto ati juu hajakaa nao 24/7?
Betty, I can answer that as in Tash, si ati amekaa na watoto the way people are trying to nini to portray.
Exactly.
Ni mtu mwenye pia alikuwa anaenda US, maybe he comes to Kenya like twice, watoto pia wanaenda huko.
Anafanya truck driving.
Si ati amekuwa full time sasa dad mwenye wanakaa kutoka January mpaka January. Mi sioni hata the difference between Tash and Kanyari because sasa uzuri wa Kanyari alikuwa provider, alikuwa pia ana provide, anapatia na make sure watoto wamepata masomo mazuri nini nini, but pia Tash maybe chakula alikuwa na, lakini hakuwa present ati hivyo one full year amekaa Kenya na watoto, never, it has never happened.
Exactly. It has never.
Yes.
And people are assuming just because ati Kanyari anachukuanga watoto weekends ama Most of the time hata Betty akienda maround zake alikuwa anaachia watoto Kanyari. Kanyari spent a lot of time with those kids. Hata Obidan anajua yeye ni best ya Kanyari.
And more importantly,
Yeah, Kanyari actually. Yeah, he has spent most of the time with kids actually.
Yeah, he spent most of the time. But we are not hearing this. We are hearing about the bad part. Na je, wale watu wote wako TikTok wanakuanga na tabia mbaya na wanatukanana, wanaongea usenge na wako na watoto wao, mbona hawanyang'anywi?
Because I believe Kanyari mkitoa factor environment,
exactly.
Nyakwara hajai nyang'anya watoto.
unajua I think the only problem tu unapiga Kanyari I think ni the environment and the people surrounding, but Kanyari as a person, yeah, watu wana shida na Kanyari as a person.
Nyakwara hajai nyang'anya watoto.
I think hiyo tu maybe the environment, maybe the women around him.
Mutamuadvise Obida, mutamuadvise atoe hiyo ujinga.
Exactly, Obidan, and that's why nimekupatia mtihani wewe kama mtu wa karibu wa Kanyari, uende umkalishe chini umuongeleshe.
Yeah.
Kanyari is a good man. The problem is his surrounding.
Yeah.
Watu wanamsurround ndio wao madem.
Hao madem.
Hiyo vitu vya ndandi ndandi ndandi, we don't want to hear nini about them. Wewe enda ukamkalishe chini kama mtu mwenye unampenda, umuongeleshe. Akiachana tu nao watu. Kanyari is a clean man. Hata siku hizi stories za 310 haziko, si aliacha stories za 310. He's as clean as snow, mazee. Ako poa.
Na anakaanga ako na roho poa.
But apparently
Obida, ni ukweli, Kanyari ako na roho poa.
Kanyari has a very beautiful heart. Uliza huu nani Obidan, tunadanganya.
yeah. Ajua mwenyewe alisema Kanyari mwenyewe anasaidia watu wangapi? Yeye atashindwa kusaidia watoto wake. Kanyari anasaidia village mzima huko Njiru kwa kanisa. Kanisa yake imejaa 1,000 people, watu watoe sadaka na anawafeed.
Anawafungulia mpaka mabiashara Obidan.
Obidan,
And more importantly, unaona je Obidan, ikumbukwe kwamba Kanyari first of all did not neglect his responsibility as the father of the children, okay? Amekuwa akiprovide na ataendelea kuprovide na hivyo ndio inafaa. Nyinyi mkumbuke kwamba there are men that run away from their responsibility ama they even deny the pregnancy ya watoto wao wakiwa wamebebwa na wasichana ambao wamewabebea mimba, wanaruka hiyo mimba. Okay? Kanyari did not do any of that. He stood with the mother na hata after watoto kuzaliwa akaendelea kuwashikilia. I am of the opinion, na hii opinion inakuwa very controversial, but I am of this opinion, mwanaume ambaye anakimbia responsibilities zake kama baba ya watoto ama baba ya mtoto, he should not even come near that child. Mwanaume ambaye anakimbia anaacha msichana ako na mimba ama mtoto anazaliwa and the man do not denies responsibility ama runs away from his responsibility, ana deny huo mtoto ama deny mimba, that man should not come near that child ever again. The whole time ya huo mtoto, huo mwanaume hafai kumkaribia. And the fact that Kanyari hakufanya hivyo, yeye alistick na watoto wake and he continued to support them.
Obidan.
Yeye kama hakukimbia responsibility, hakuna reason ambayo inaweza fanywa yeye atenganishwe na watoto wake. First of all, being the biological father. Okay? Angekuwa yeye alikimbia majukumu, that would be justification kwa yeye kunyang'anya watoto, lakini kama anasaidia watoto na anasimama nao and is the biological father, there's no reason whatsoever ya kutenganishwa na watoto wake. With that said, that doesn't mean that Tash atolewe kwa picture. Vile tu nimesema, the order that Betty established and left was that watoto wakae na Tash kama baba yao wa sasa na baba yao yule biological, which is Kanyari, yeye aliacha ikiwa hivyo, so inafaa kuendelea hivyo na wao watoto, kwa sababu pia wanataka hivyo. Hakuna mtu anafaa kukuja kuwatenganisha aseme ati msione huyu, msione huyu, mkae na huyu na msikae na huyu. Vile Betty aliacha inafaa iendelee hivyo, but Kanyari being a great father, ako fiti and I congratulate him, that is excellent. Anafaa endelee hivyo kushikilia watoto wake, and we pray and we hope that hivyo ndio itakuwa, kwa sababu when we speak again, ieleweke kwamba we are just talking about what we think should happen. So in my opinion, that should be the position. Thank you.
Yeah, 'cause already tumeongea na Kanyari na Kanyari is aware of everything. Na Kanyari by that ako na suda anawasikiza. Amewako akiwasikiza hapa. Kanyari has been listening. Na mina one thing I know about him is that he's kind, he's compassionate. Na amefanyia watoto wake vitu mingi zenye maybe hata watu wengi hawajui. So if the issue of the environment and the people surround, hata nilimwambia hizi vitu by the and we had a discussion with him, nikamwambia by the Kanyari, watu wanakujudge sana not because of who you are as a person, but your environment. Watu unakaa na wao, because I think that's the only way watu wanapiga Kanyari vita sana, but not that yeye alikuwa deadbeat ama alifail kuprovide. Unaona? So Kanyari akasema one thing, one solution ni kwamba yeye Kanyari ni mtu wa watu, church ako na watu, nyumbani ako na watu, na watoto wake pia wanapenda privacy. Unajua? That's why alikuja akamwambia that juzi the first thing alifanya ni alitafuta nyumba. Kanyari wants to buy a house for the kids. Hawa watoto, God willing, if maybe Kanyari atakuwa na wao full time, hawataishi penye Kanyari anaishi, atawachukulia different house. Hizo ndo plans za Kanyari by the way.
He'll get a different house. Anaweza takata maybe one of the sister wa Betty akae na hawa watoto. Unaona?
Yes, exactly. That's my thought too.
Kanyari plan yake ni sister Betty amtafutie nyumba, ambaye nyumba waishi na watoto huko. If he wants to visit, he can be going there na visit, but itakuwa very private. All this wazimu wanamzunguka watakuwa wanaenda mpaka huko. So the kids will have their own privacy.
Mi hata naweza ongeza hivi, Obidan, sorry kukata.
Yeah.
Naweza sema hivi kama Kanyari ako hapa anasikiza. Kama mama ya Betty anaweza, kuna venye anaweza kubali kurudi Kenya, Kanyari akinunua nyumba aeke mama ya Betty na hao watoto kwa hiyo nyumba, because me I can trust the mother more than I think mama ya mtu anaweza angalilia mtu watoto vizuri even more than the sister. From what I know, most mothers are awesome. So mama yake akakubali arudi Kenya, Kanyari akuwa na make sure they are being provided, hawakosi chakula, everything. I think that would be a good idea. But also a sister is an option. That's good.
Actually, hiyo hizo ndo plan za Kanyari. So in case of anything, because I believe if the mother wants to be in Kenya, Kanyari anaweza lipa mama Betty even double ama triple of what she's earning in US for the sake of the kids. You see now watoto pia unawapeleka in environment yenye hawana marafiki. Ni kama like you guys mko na washosho. Imagine mimi wana try convince my grandmother amlete Nairobi as come by the way. Hata kanda mpandisha ndege ama jet as come because of what? Loneliness. Najua hawa even pia our grandparents wanapenda kaushago not because it's a nice place sana but of course of the friends, neighbors. Unaona? So I believe even for the kids kuwatoa wapeleke mahali new environment, try to adapt in a new life, starting a life again, I think itawatocha sana. So if Kanyari vile aliniambia kwamba atapata nyumba, awanunulie nyumba, I bring the sister ama the mother kuja kae na wao, that will be the best idea.
Alafu kwa hiyo nyumba, yeah. Plus kwa hiyo nyumba sasa, bado wakiwa kwa hiyo nyumba na nini, Tash is always welcomed. Unajua hata Kanyari alisema yeye anajua Tash ako welcomed. Sidhani Kanyari ako na plan ya kukick out Tash kwa hao watoto.
Ah, najua watu wanadhania kwamba that when Kanyari atakuwa na watoto, Tash will not be accessing the kids. Guys, msika confuse. Unaona?
Yeah, he will.
And when Tash has the full access ama custodian, it's not that maybe he will not want Kanyari to see his kids. Najua hapa I think watu wengi wana misunderstand ya kwamba that when either of the partner akiwa na hao watoto that atakuwa anazuia mwingine kuenda kuona watoto, haitakuwa hivyo. And maybe that's the concern of so many people. And I believe that maybe when
Obidan, between these two gentlemen, mtu mwenye I need any permission kuona watoto wake ni Kanyari because he's the biological father, you know?
yeah. Yeah.
But hata Kanyari akikuja ku accept nani akuwe anakuwa kwa maisha ya watoto wake, ni ile tu amefanya out of goodwill because yeah, saizi hapa ni yeye kusema because hawa ni watoto wake, yeye ndio huamua. But now ukiangalia pia ile design watoto wamezoea huyu mtu, pia Kanyari sidhani kama yeye anaweza kuwa mbaya to that extent that sasa a lock out hawa watoto hawezi meet na Tash. Unaona?
Oh no, he won't do that.
Yeah, hawezi.
Ata make sure hawa watoto wake wamekuwa happy by at least hiyo bond iendelee, waendelee kukutana the way they used to meet. But as long as Kanyari has the full custody of the kids, hizo zingine zita flow.
Yeah.
Kanyari is not a bad person, ako na roho safi sana. Shida ni ule mwingine, kuna unajua Kanyari hatakuwa na ugumu wa kutaka kupeana watoto wake because hana wasiwasi, lakini ule mwingine akichukua custody ya hao watoto atakuwa na wasiwasi, nikipatiana Kanyari anaweza pata nini chance ya kuficha hawa watoto, na juu mi si baba ya watoto, kuna venye hata watu watashangaa niking'ang'ania watoto. Unaona sasa hapa hivi ndio mambo ina just the same way ume advice Kanyari.
Nachemuka.
Kanyari akifollow tu hizi advice tunampatia, a clean tu hii nini yake, surrounding yake, akwe mwanaume sasa abehave kama gentleman. Huyu mzee hata imagine since Kanyari and Betty wali separate, this a guy mwenye amejieka hajai remarry, hajawahi leta mwanamke ati sasa ameoa, but the ex-wife got married. She couldn't wait hata waongee ama wafanye nini, she moved on. So if huyu mwanaume amejihold, amejiheshimu to that ama amejishikilia mpaka akafika mpaka sasa, this is a man who can take care of his kids. But bora watoto wasipelekwe mahali penye, na mi sisemi na nini mbaya, he's a nice guy. Mi hata nikipata mtu kama huyo namshikilia hata mimi, lakini for now wacha tu tuangalie manini ya watoto.
AC wa salon.
Yeah, actually, you know one thing that Kanyari na Tash, their friends wamekuwa kicoparent. Na it's a high time that even for them, I think this discussion ilikuja as soon as possible. And I believe pia hawakuwa ready for this kind of discussion. Unaona? So and ukiangalia the gesture between the kids, wanawapenda wote, si ati hawapendi wote, but they need to make like a good decision. You see now, for now, maybe according maybe to the Tash wish, maybe angewapeleka maybe kama ni US waishi huko, in which akona good intention. Pia hakuna mwanadamu ambao maybe ni mkamilifu, because I believe most of the people tunajudge Kanyari with his past life, whatever he had from the interviews in his past relationship. And I believe no one, everybody has a weakness. Najua pia hakunanga relationship ama hata familia ambayo hainanga kukosana, watu kukosana. And it's normal, it's normal, it's normal. So I believe tupee watu second chance. Tumesikia maoni yenu. You know this debate imekuwa sana hapa hivi and most of the things ambazo nimekuwa nikipost kwa my TikTok concerning Tash ama Kanyari, you guys, you have been having this kind of thoughts, and I believe that today maybe it was just a good day that we can come and we talk about these things. So I believe you guys mna learn something from here, and thank you so much guys for your kind words, for your wisdom. Wale ambao mna learn, si ndio? Sometimes you don't have to learn through your own mistakes. So I believe that hapa hivi there's no team. We love Tash, tunampenda, tunapenda Kanyari, tunapenda watoto, and all this thing is for the interest of the kids, because all these men, I believe that wataoa. Kanyari anaweza amka kesho aoe, Tasha anaweza amka kesho pia move on, but who will suffer? Si ni watoto. So I believe that everything yenye you guys mnasema is for the interest of the kids, and I love that mnapigania watoto. And follow back, follow back. You can follow my top gifters, wale ambao mnatuma gifts. Thanks so much for the gifts. You guys, you can follow everybody.
Alafu wale watu wanasema ati, "Oh, wachani kuongea hii story." You know, you guys are forgetting we are not here to discuss ati tukianza kubash Tash ama kubash Kanyari. Na hizi vitu zimehappen in real life. We are alive. Unaona? Na hizi vitu zitahappen ya mtu mwingine na mwingine. Kila kitu ikihappen kwa life, it's a learning lesson. So kuna single mothers out there na kuna fathers that are marrying men that are marrying single mothers out there. So everybody atalearn kakitu from this. It's an eye opener. So it's not like we are discussing ati ndio tuwa mushene, tumekuja mushene hapa. Na hii story watu hawataongelelea forever. By next week kitu ingine ita happen, watu watasonga. So yeah, it's not bad to talk about it.
Lazima watu waongee. Najua pia mi sidhani like tuchokozi mtu, and if you don't feel it's comfortable, mtu hajalazimishwa kukaa hapa. Hii ni kitu iko it's all over na pia inafanyika watu.
Obidan.
Yeah.
Hi, Obidan.
Hi, I'm doing well.
Hi, everybody. The first thing I want to say, okay, his story imenitouch sana because I also lost my mom almost at the same age as Kai, and my brother was also the same age as Danny. So kidogo ilinirudisha to that feeling I had. So I rarely comment, but imenitouch sana and I want to talk about it. Unajua sahi, we may seem like we have moved on as a society, but the family is stuck. Probably hata haijawa hit what has just happened. And right now we may look like we are grieving, but them, they're still stuck at their mourning, wako in the mourning period bado.
You love mambo. Come.
So I'd like us to also think about the future, because if the children waseme wataenda to their shosho, to US and everything, they will not have the enough period to mourn. Na hii hukuja kuaffect watoto in the future, like myself, because we moved from the place where we grew up from. It affected us to a point. I found myself grieving my mom years later when I'm now an adult. You see, so bado wana mourn, bado there's still so much. It's a very, very long journey they need to walk. So if I were to be asked based on my experience, I would say this is a time for the father to now step in as the biological parent, because this is the only person on earth that they have direct blood connection with. Kwanza wa connect na baba yao, awafariji, they mourn together, you see. And then Because the environment is going to be stable, afterwards they can now be able to move to the other country, nini iwasaidie and all that, because there's good exposure there. But for now, let them be with their dad. And also, hakuna mtu amesema ati Tash hataruhusiwa kukuja kuona watoto. In fact, maybe these people, hata si ndo tunaongea huku chini, they are okay. And we are discussing this. Remember, we are discussing this because some of us, we have gone through. And mimi personally, I would not want Sky to go through what I've gone through. Mind you, mimi, my family loves me. The sisters to my mother, they love me. They took care of me. But at the end of the day, my mother left. It is shattering. Hiyo kitu huwezi heal na 1 year, 2 years, 3 years, 4 years. 20 years down the line, they will still be going back to that moment that they lost their mom. So me, if I were to be asked, watoto wacha wakae na baba yao, wacha wa figure out. Hata kama watapigana, let them, and then let them figure out how to live together. Let them, now they need to come up with a different system where now is the father who is giving instructions. It is now, he's now the parent, and now they are under the father. And then Tash is going to come in as support. In fact, these children, they are favored. Wako na mababa wawili na wanawapenda. That's my take, and I wish them all the best. And of course, my condolences to the family. Thank you.
Yeah, thank you so much. Umesema thanks so much for your reservations. Guys, follow back, follow our guest. Wale mnatuma gift, thank you so much for the gifts. Karibuni sana, and everybody is entitled to support anyone. Yeah, we are not judging, and we are not taking any sides. We are here to learn. And kwa wale ambao mna share your personal experience, it means a lot. It means a lot. So I know most of you guys pia were not prepared for this kind of a situation, but it can happen. So at least mmejua what to do ama what to prepare. Anyway, karibuni sana, karibuni sana Tabi.
Hello, everyone.
Hi, hi.
Hi, hi, hi. Thank you. I've been here, nimekuja nikitoka kidogo niko job. On my side as a mother, I'm a mother of three. Na I've been in this country for over 20 years. I'm in the US, niko Atlanta, Georgia. And I just want to give a condolences to the family, to both sides, the dad, both sides, because I know I want to talk about children because I have my children with me. Niseme niliolewa nikiwa na mtoto mmoja, na venye niliolewa nikiwa na huyu mtoto mmoja, my husband loved me so much, na hiyo love I extend to my son. Venye nilisikia Betty ameaga na ameolewa, nikasema imagine huyu whatever the name you the stepdad, I don't want to keep on calling their names. The stepdad alikuwa amependa Betty sana na that's why alikuwa anapenda watoto zaidi kwa sababu anampenda Betty. Right now Betty, she's no more. Tuseme wakuje huku America ama wakae Kenya. Unajua the stepdad hataweza kudiscipline hawa watoto at their age. Niko na watoto kwa hiyo age. Saisi wekangi mwiko chini. We in America. And I keep on telling them, if you don't listen, I'll spank you with this mwiko. And if you call 911, you'll go with them. Kwa sababu mimi ndiyo mama. Lakini ule kijana mkubwa nisipo mimi mchapa, unajua the dad cannot spank him. Why? Juu anaona ananichukia, hanipendi, sijui ananifanyia nini, because he's not my daddy, all kinda, all kinda, all kinda. But mimi nikimspank anaona love, analia yes, na anasema mami nini blah blah blah, but the love remains because I'm the biological mother.
Thanks for the love for the gift.
Niseme nini? Sisemi ati wasikae na stepdad, but wakikaa na stepdad and you come here na utaona ataweza kudiscipline hawa watoto.
Thank you, Rabi.
Yes, atawapenda, atawapea kila kitu, lakini hatawahi siku moja kudiscipline hawa watoto at their age.
Yeah.
Wanataka the biological dad mwenye atachukua mwiko and to say you have to stop this ama nikuchape. And he doing this out of love. And by the way, let me tell you,
But the kid might not understand. I understand. The kid might not understand that it's sort of love, or maybe kawana pesa na baba wa kambo ya.
yes, out of love. You we discipline our children out of love. But to imagine wewe from nowhere ukuje unioe uanze kuwa discipline. Think about it. Think about it. Italeta shida hapa Amerika.
Lakini hapo watu sema like nateswa.
Atajipata ameshikwa, atajipata ameenda polisi. Here it's not a joke. Even in Kenya, tuseme mimi mtu from nowhere, mama yangu aolewe, although my mom is less I'm grown up now, from nowhere my mama pass, alafu my biological dad akuje aze kuni guide na kunichapa, nitaona tu ananichapa vibaya. Kama watoto wangu saa zingine wanasemanga I'm mean, I'm very mean to them kwa sababu I discipline them. How about a stranger, let's call them a stepdad, akuje aanze kudiscipline? Ana damu yao, watamuona ni adui, watasema huyu anatuchapa juu si baba yetu, ananichapa juu ananichukia, ananichapa juu ya hivi na vile. Me, I just feel for the kids. And then let me talk about the family members. The family members, they are very good, but wacha wa mama watoto aondoke. My mom passed 3 years ago. I'm a grown up woman na nimejiweza, niko kwa hii country. But let me tell you, kama ningekuwa mdogo, mama yangu aniachie au akina auntie, akina uncle, sijui kama tungekuwa hai, sijui kama tungekuwa hai. They love their sister, but they didn't love us. I'm talking about me. I'm not talking about other families. I'm talking about my experience. I would like to say this. Yes, maybe shosho anaweza kuwa mzuri sana kukaa na watoto, but it's not in this country. Either they stay in Kenya, walelewe huko, wakuwe wakuja kutembea hapa. Juu one of these days utasikia wameitania polisi 911. Here it's very, they know how to do it and they be taught at school how to call. Kwa hivyo kama watoto hapa wanaita 911 because of their biological mother or biological dad, what about shosho and the stepmother? Me, I would say this: Mungu awasaidie, because we can keep on talking and talking and talking, but Mungu awasaidie hao watoto.
That's
Nao baba wawili make decision venye watalea hao watoto, because wenye wataumia hapa ni watoto, nobody else. Hapa ni watoto na ni wadogo. They still need the guidance, they still need to be trained how to live in this cruel world. Me, I just feel mercy. I just feel, I don't know how I can say. I feel it for the children. My heart is so heavy as a mother, but ninashukuru Tash kwa sababu ya kusimama in the gap na kuwapea the whatever they say. Niliwatch another video, this girl saying that he make their life complete, which is really good. It's really good, but because the mother is not there, they better think twice. And then sijaifuata about the biological dad. I just follow the videos just the other day. He must, kama anataka kuishi na watoto, he must create the environment.
thanks, yes, for the gift.
Lazima asimame kama baba, lazima asimame kama baba. Kama anataka hawa watoto wakuwe vizuri, lazima asimame kama baba na asimame kama, I don't know, I don't want to say that asimame kama mtu ako sober mind, because maybe he's always sober, I don't know, but he need to be sober up. Na wasitenge the stepdad. Let the stepdad be there. At least they'll raise watoto vizuri na wakuwe tu. That's what I'll say. That's what I'll say.
Yeah. Thanks, Don King, for the gift. Thanks, Ses. And actually, Tabi umesema a very nice point. Guys, we are not doing this as a case study for only Kanyari. It's something that happens in our society. And basically, our discussion is it's more than even Betty's and Kanyari's family. It's something that it happens in our society. And I believe that in every situation, there's a story to learn. So thanks so much, guys, for being here. Please, you can follow my guest.
Follow my top gifters, wale ambao wana gift. Thank you so much guys, you can follow them. And thank you guys for having a positive response to this thing. So here tuko si wote, ukuwe team Tash, ukuwe team Kanyari, it's for the interest of the kids, because I think hapa hivi kitu inaleta maybe differences is the kids and the main subject. And I believe that the ideas mnasema bedhe Kanyari anakuja, Kanyari anasikizanga hapa na Sudo. Aja maybe amekuwa akiwasikiza hapa and is a very positive man. I know maybe it's a high time that maybe he needs to step up and do more. But maybe to just second the point of Tabi, you know ile story mnasianga like wale watu ambao wamelelewa maybe na stepmother ama stepfather, how you see things, unaonanga vitu si out of love. Hiyo kichapo unasema upendwi, maybe umekosea but huwezi correctiwa. So imagine in a case yenye maybe our brother Tash is in a position of whether to discipline the kids ama nyamaze. Akinyamaza wanaharibika, akiwa maybe najua pia punishment za America si ati kuchapa mtu. You know wanasemanga that wanaitaje hiyo kitu ya America? What do you do? Hiyo kama kufungia mtu.
Time out. The time out.
Yeah?
The time out.
Time out ama sijui uko confined ama there's something ndio mnasemanga. Kudiscipline mtoto, like maybe unamnyima simu, una maybe aoni TV or time out.
Kumonini,
Yeah. Or grounded. Yeah, you ground them. You see now?
You're grounded. We ground them. Yes, we call them that.
You ground them.
Today you are grounded. Yes.
Grounded. Jameni, watu wa America jameni. Okay, si hapa sisi tunachapwa, tunahangiwa. So ama unanyimwa chakula. Jua pia Africans we have very worse punishments. So I believe that
And I'll add something. Let me add something small here.
yeah,
Because tutarudi hapa tu. Mimi ningesema Tash is a very, very good man.
very good man.
Lakini, yes, a very, very good man.
Kind.
A very, very good man. He just like my husband. My husband, that's how he loved me. And I will say this, kwa sababu nimekuwa na huyu, nimeona venye my son be behaving. Kama singekuwa, hangewezana na yeye. Oh my goodness, hangewezana na yeye. Because akimwambia kitu, unaona yes anampenda na anampenda because he providing and he's doing everything. But kichwa hataki kusikia. Hataki kusikia. Even the other day he texted me and he said, you know what? He keep on telling me to do this. He's not my dad. Even he's providing. He's your husband. He's not my dad. He's not my dad.
Mtoto anakuambia hivyo.
Yes. He's your husband. He's not my dad. He's not supposed to force me to do it. But mimi nikisimama niseme you have to do it, anaifanya naongei. Naongei.
Juu anajua ni mama yako anakuheshimu more than your like the stepdad.
Aongei. Why? Yes. That's why I'm trying to bring all this here. Na hapa watoto lazima at their age they need mwiko. They need mwiko. Boy, they need mwiko.
Wewe unawachapa?
Of course, they have to be grounded. I have to switch off the phone. I have to do this. I have to do it for them. Ndio at least hao watoto wakue vizuri. Wakifikisha 18 utaweza kuambia anything at this time. Sahii ndio time jega yako maroga kuwasimamisha na kuambia you're not gonna do this, you're not gonna do this, you're not gonna do this. I'll take your phone, you'll be grounded, you're not going for birthday, you're not doing this, you're not doing that. But guess what? Tasha ataweza.
Hapana.
Ataweza.
Nani Tabi, ina depend, also it depends na mtoto, age ya mtoto, because kama mtoto ni mdogo, yes, unaweza sema hiyo ya mwiko alchapa tu vitu kama huto, lakini mtoto akifika mtoto mkubwa huwezi sema mwiko because sasa utaanza ku create hatred na huyo mtoto.
Yeah. That's what I'm saying. For the girl, awezi chapwa. Even for boy, I think he's 9.
Hata for boy is old enough, he cannot be chapward.
He's 9.
But kuna hiyo, like, I understand what you're saying. When it comes to disciplining the kids, watakuwa wanaona ni kama wanaonewa just because my mom is not there.
Yes.
Itakuwa like woye unatutesa. Alafu akimwaachilia wafanye kenye wanataka, then familia inasema uliachilia watoto wetu because you don't care.
Boy.
You see?
Of course, yeah.
I want to contribute this too.
That's the problem.
Yes, Fidel Love.
Tabi, right now you are so like for the discipline, right? You're not also considering these kids at this tender. Let me talk to. At this time is the tender time that they are mourning. So let's not consider at this moment about more discipline, more than like the kids to be allowed that space to mourn their mom. Okay, you know your mom is your second god. So right now, at this moment, let's consider about where how these kids can move on, because you never move on from a death of a parent.
No, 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 you don't.
No matter, and there's no right time for you to, for your parent to die, no matter how old you think you are. Like me, I'm independent. And when my dad passed in 2018, I was still here and I'd been here for over 18 years. But still, I've never moved on from that. So these kids at their tender age at this moment, let's consider how they can just like move on without considering.
Yes.
Okay, we are not saying that we'll allow them to be rebellious because kids take advantage of things like that. And especially, yes, you said about how we discipline kids in America is different. We don't do physical discipline. It's just to be grounded, like you take away the toys or the gadget that they like the most. That's how you discipline the kids. But then again, with very moderation because CPS are like bullshit and you don't want your kids to be in the system once you have them. Now we're talking about Tash. These kids are not their biological kids. When they, like you said that, I will support the fact that the kids are not biological and the daughter is teenager. She can use that against him any moment and just she can no, I'm just saying if he can win that adoption and bring the kids here, this girl can use that against him.
You know.
I wanna say something na watu wasini quote vibaya. I'm not saying hii nikirefer kwa T na watoto wa Betty. Na please mtu usini judge, msinichukulie vibaya cause najua watu wanapenda kusema, "Oh."
Feel free, feel free. No, no, no.
Okay, Betty, we're not gonna do that.
There is another case, a lady, a stepfather akakuwa free na daughter yake na akakuwa free na huyu daughter ya huyu mama, so wanahagiana, wanafanya like kuwa free.
Keep going.
So according to mind ya stepdad, anadhani ni mtoto wake nini, wamekuwa free, wana hug, anamguza hivyo. Do you know she turned around and she said, "Oh, he touches me inappropriately," na
Exactly. And that's what I'm
Oh,
akasue, akasema
saying. I'm saying this can be used against
ikaenda against the man, alafu akauliza, "What are you talking about?" Akasema ya sijui anafanyanga nini, anafanyanga nini. Huyo jamaa aliogopa. So people need to watch out.
And that's what I'm suggesting. I'm saying, Tash, no matter how powerful you want to be, you want control and power, because this thing is on social media. When things like this go on social media, we fight for the power and control. So you want to show the social media that see, I won. This guy could not even have afforded to pay the 250,000 that this lady was claiming to save her life. Now, Kanyari can use that against him and say, how come he loved him? Because Kanyari was not even aware that this lady needed, Betty needed that 250K to save her life accordingly. But when it's your time, it's your time. Now, what I'm saying is, Tash, be very vigilant with things you're doing because this girl, especially you claiming a teenager girl in your life, unam deny the dad's biological right to raise his own child.
No, hajamdeny nani Fide.
We don't know the connection. The people are arguing here about the connection.
No, Fide, Fide, let me correct you, he's not denying.
Who had hold on. So let me finish, please, and then Betty, I will allow you. Now, let me tell you something. When I don't know if these kids have been here before in America, but remember this cultural shock when these kids move in here to America. This cultural shock already these kids are supposed to be mourning their mom, so it's gonna be double trouble for this guy to be able to discipline these kids like that, who are not his biological. He might be the best stepdad ever, but he needs to consider a lot of things. Go ahead, Betty.
Oh, nilikuwa nataka kusema be careful when you say Tash ana deny ama ana claim. You know, at this moment hawaja discuss anything. So hatuwezi conclude tuseme Tash anang'ang'ania. You see? That's the point.
He is. It's all over the social media and said he adopted those kids. He won the case.
Is that what I think that's what people are saying, but not him. Is it coming from him?
Yeah. Tap tap guys, follow back, tap and share, tap and share.
Okay, let me ask you something. Hold on, hold on, Nani, official Obidan, ngoja.
Follow the host, yeah. Yeah.
During the funeral, saa zile walienda kwa tent, When the girl was reading, no, the boy. See, huyu Tasha alikuwa behind the child. When the boy alikuwa anasoma nini ya mama yake, the boy was, I mean, Tash was behind him instead of Kanyari. But honestly, me, I have seen Kanyari hang out with his children. Anawapeleka out. That does not necessarily mean that kuna majina tuwezi tumia. It doesn't mean that he's connected, but it also depends on how much the mom wanted the Kanyari to be involved with his kids. Kenya kuna hii right kama ati hapa tunaendanga kotini mnapata child custody, huyu ni 50-50. I don't know if Kenya they practice that or not. Hapa mnaendanga kotini mnapata 50-50.
Mimi naweza ongezea kidogo tu. Kuna kitu yenye niliona, si ati tunaingilia mtu. Kanyari akisema yeye anakuanga msoft kwa watoto na Tasha anakuanga akiongea kitu mtoto anafanya exactly, especially yako ka kijana. So tunaweza sema ya kwamba huyu mtoto anapenda babake na mtoto amecling kwake juu ya uoga. Juu asipofanya hivi huyu daddy wa mama atanichapa ama huyu daddy wa mama atanikombanisha. Sijui kama mlisikia hiyo nini, hiyo clip. So kuna watoto wengine tuko wazazi wawili kwa nyumba, lakini watoto wanakuanga free na ule mzazi mwenye awaletingi problem. Kama we ndio wanakuanga strict, kama mimi hapa kwangu saizi, kama aka kakijana kamelalia baba yake, mimi nika hapa nikiita kana kujanga tu, yes mama, kanakimbia juu kanaogopa, kanajua mama saa zingine anaweza nichuna kidogo, lakini baba nikimwambia tuende right tunaenda. Sasa huyo mtoto ni kama nini, ako na uoga juu Tash anaweza mchapa na akienda kwa
Wacha nikwambie TikTok, ona TikTok, whatever, sijui ni TikTok.
No, no, I don't think so.
Wacha mi niongee, hiyo ni maoni yangu
Watoto, they take advantage of that fact wazazi wameachana. They take advantage of it and they become rebellious.
ya hiyo iko hivyo pia. Wacha mi niseme yangu vile nilikuwa nasema nimalize kwanza.
Do take advantage of it all the time.
Alafu kitu ingine, Betty Bayo, hata wacha niseme ule ni mwanamke mwenye alipenda bwanake kabisa. Mtoto wake anaitwa Sky Victor, mtoto wake anaitwa Dan Victor. Si wanawake, mi kama mtoto wangu, mi ni Mluya, mtoto wangu anaitwa jina ya babangu, mwingine aitwa ya nyanyangu, yaani tunafurutana na majina. Lakini yeye walikuwa wakati wa 310 hawakukuwa na chochote, lakini majina ya watoto yote ilikuwa inaenda kwa Kanyari. Huyu mtoto mwingine alizanga ni kama ameachana karibu kuachana na Kanyari, lakini mtoto anaitwa Sky Victor. So wacha niulize, hata kama Tasha anasema anakaa na hao watoto, ukiendanga mahali wanauliza watoto, babangu anaitwa nani? Babangu anaitwa Victor, na wewe unaitwaje? Sky Victor. Oh, hii jina nilitoa kwa babangu. Mi wacha nikwambie, wanaume wa Kiafrika wanakuanga na wivu sana. Unaweza kuwa mzuri lakini ukafika mahali kawivu kakaanza kukuingia.
Abidan,
Let us be honest. Hata sisi tu wanawake, bwanako ukimpata na mtoto na
Abidan, mambo
TikTok depression.
ampende zaidi yako, kawivu katakuja.
Hapo hivyo mahali umesema ati watoto majina ya watoto.
So watoto wapaki tu na baba yao. Hiyo tu ndio nini ombi langu, wapaki kwao, yaani kwa damu yao.
Abidan, mambo, mambo Abidan.
Kidogo nataka kuongezea hapo mahali TikTok depression amesema story ya watoto.
Okay. Yes, Soda.
Betty Bayo trusted Kanyari and that's why she kept the identity of those kids. Identity yao watoto kukuwa na majina za baba yao because hakukuwa na any trust issues with Kanyari.
You're right.
Okay?
Mm-hmm.
Issue yake na Kanyari ilikuwa mapenzi tu kuisha, lakini when it comes to kids, she kept his identity and the kids wanaitwa Victor.
Mm-hmm.
Jina ya Kanyari anaitwa Victor Kanyari, watoto wake wanaitwa Sky Victor and Danny Victor. Hapo hivyo mnaonaje wadau?
And let me contribute to that. Let me thank you for saying that. Let me contribute towards that because what there's a question in the air why Betty was buried in her own farm, right? Watu wanauliza kwa nini the two rich men, kwa nini ameburiwa in her own land? Now, this I think was something that Betty might have said before that hii land yake juu itaoniwa na watoto wake, maybe ndio atainherit hiyo land yake. She wants her soul to remain around her kids. You never know. Huyu msee anaitwa Tash anaweza enda ako married somewhere else. I forget. Oh, Betty was once upon a time. But watoto, they'll never forget their mom. Maybe that's the reason why she wanted to be buried in her own land. Just you know.
Abidan, mi nimesikiza hii debate yote and let me say it's a pity that Kenyan women are not yet liberated. They still have Motherhood bondage, grandma bondage. Reasoning yao iko a bit backward. I'm sorry to say that. And I cannot even blame them. I can only blame the system that brainwashed them. The father of the kid, no matter how dangerous he is, is still the father and there is nothing you can do. Obidan, I've seen women amepata mtoto firstborn, anarudi kwa ile nyang'au ati mimi siwezi pata watoto wangu na wababa tofauti. Anarudi kwa kichwa ngumu yenye ilimpea bole ya kwanza, anapata mtoto mwingine. Ati I don't want my kids to have different fathers. This is African mentality yenye imesumbua wanawake wengi sana hapa Kenya. And let me say this, eh? There is like hakuna mtu haezi kuwa baba ya mtoto whether amemzaa ama hajamzaa. Tash can be a very good father to those kids. Number one, he is morally upright. Number two, he is well educated. Number three, he is well exposed worldwide. Sasa mnataka hawa watoto wapewe Kanyari waendelee kuchoma nyama kwa kanisa wakiitisha dhirite. Like Kanyari is a true mkora. Everybody knows. It is in public domain. What are these kids going to learn from Kanyari? And then we can also argue in this way. Betty Bayo akiamuka saa hii anaweza taka watoto wake wakae na nani? Na Kanyari ama na Tash? Let's be realistic here. If Betty Bayo tusikie tu amefufuka saizi, angetaka kukuta watoto wake na Kanyari ama Tash?
All right. Trader, smart trader.
For those who are saying, let me finish, let me finish, let me finish.
I want to argue with you. Can I differ?
For those who are saying that Danny, I wish you people you have taken time to go to TikTok videos zenye Sky na Danny wamepost. Me, I've almost gone through all of them za Danny na Sky kwa TikTok na Facebook. And I can tell you, Tash is a good father, whether Betty Bayo is alive or not. Hii fear ya kushinda, hey, sasa amekufa ataleta wanawake wengine. Do you know there are men who are very accountable in this life? There are men who are good and very accountable. Na tuache kuona kama sasa ati Tash ataanza kudinya nani, kudinya Sky. Hiyo ni mentality ya Wakenya na huku Luhyaland wenye hata ezi hata mtoto wa brother yake anadinya usiku. Like this is a man who is exposed, a man who is learned and a man who knows the laws. Hawa watoto wa Betty wamekuwa US, hata kama mmeona hizo message za Kanyari, wamesomea US, they are exposed to US system. Grandmother yao, mama ya Betty, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie.
Hajasomea US wewe, wacha nao unaongeza chumvi yenye hakuna. Watoto wanasoma Kenya International School, wacha kuongeza uongo.
Kama hamjaona message za Kanyari akiitishwa school fees.
Is a content creator here on TikTok. They are all here. Betty is a top, top artist. Definitely their story is in public domain, and that's why it is being discussed in radio stations. That's why she got such a funeral. That's why she was got such a people, a following. So I think it is not just fair for us to be hard on ourselves that much to condemn. Thank you.
Sikiliza kidogo kidogo, naomba kuchangia kwa huu upande.
Yeah.
Nafikiri hapa host amesema, ameiweka very clear, akasema haongei. Kwanza sisi wenyewe hapa ndo twaingiza Kanyari, twaingiza Tash, haifai. Host amesema in such scenario imetokezea kwa wewe mdada ama kwa sisi wa baba, twende tuoe wanawake ambao labda wana watoto wao, kumbe twafaa tufanye vipi? Twafaa na nyinyi kama wanawake kwenye hili, najua mumesoma, munajiprepare vipi kwa jambo kama hili? Sasa inafaa tuongee based on issues kama hizi zikitokea kwetu, tutajitahadhari kivipi? Lakini tusitaje, nafikiri iwe end, tusimtaje Kanyari wala Tash wala watoto kwenye hii issue. Tupeane mifano tu ya vitu kama
But unajua watu wamekuja hapo na discuss, hatujakuja hapa tujakuwa na matusi and everybody is discussing their own ideas. So anybody ambaye ana feel that maybe if Peter needs a platform, I think ako na many followers, anaweza enda afungue live aeleze watu, but mimi wasipendi kutukana watu na mimi wasingili mambo ya watu, but I cannot allow somebody akuja ni disrespect ama akose kuheshimu. Ni kama nyinyi watu mmekaa hapa, nyinyi ni wajinga, mkipeana your ideas. No, hiyo time iliisha kitambo jameni. Watu wengi hapo wana learn, watu wengi wako kwa the same situations and people are learning.
Kuna mtu hapa kwa comment section anasema ati toa toa hizo picha.
Yeah.
Hizi picha za kuhusu nini? Huyu mwenyewe anaomboleza. Hata kina Raila Odinga mpaka leo mapicha yanaekwa kila mahali. Mbona uambii hao watu wanaoweka picha za Raila waondoe Raila? Unamwambia tu huyu aondoe.
Mimi Facebook picha ya Raila ndio iko kwa profile yangu, yes.
Unaona? Ha, sasa yeye anamwambia huyu aondoe Atashi na
But
Kivipi? Nyinyi mnachukulia hii kitu kivingine, hamko sawa, si vizuri hivyo.
Ah, achana.
Obidan,
Tuendelee, tuendelee, wale ambao hawajaongea ongea.
Obidan, unajua the truth is hata watu wenye wako huku chini, everyone that's on the platform right now, kuna watu wengi wa mama wako na watoi and maybe they went and got married to someone else.
Yeah.
So hii situation tunaongelea saa hii ya these two guys, someone somewhere in here is learning, wanasikiza. Kama huko umejipanga, saa hii wamama wengi wataenda kujipanga, wanaume watajipanga. Sometimes we don't get ourselves ready until something happens. Then tunaanza, oh my gosh, oh my gosh. So this is a learning moment. We're not talking negative about this family. We're being sensitive. We know the kids are young, but tunajaribu kufunzana. Like here we come, we learn, we entertain, we grow. So hata mimi, I'm listening, I'm learning. Until kitu kama hii kufanyikie, you never know what to do. But now that it's happened to someone else, we're being sensitive, but we're using their situation to learn. So we can learn respectfully. So we kama unafikiria, we're talking and you don't like it, you don't need to be here, but that's fine. We are all learning. Ni kujifunza kila siku ni kulearn. Najua kuna mtu atatoka hapa na kuwa amejipanga, aende ajipange. Simple.
Ah, yes, nani mwingine hajaongea?
That Nas, I second that.
Love Radio.
Obidan.
Yeah.
Tuko hapa tukianza hii discussion, it was not all about these two gentlemen.
Yeah.
It was all about ni kitu gani tumelearn, just the same way Nas amesema. Mimi nita advise wanawake yule, if you are here, you are a woman. You are a single mother. Ushaikuwa kwa ndoa ukashindwa, maybe you walked away with your kids. Kindly, before hata ukufe saizi, this is hii story ya nani ya dada yetu, our beloved sister, imetufunza mambo mengi sana. Okay? Kindly sort yourself before you are gone. Ikiwa umeolewa, and we have custom, each and every tribe in Kenya has their own customs. Kindly follow zile customs. If you're getting married to another man officially, probably you were married before. Make sure dowry ikilipwa, do the necessary, follow kila kitu. Let the other parent be involved so that watoto wako wakichukuliwa, wanachukuliwa kihalali yenye huyu mwanaume ameaccept. And you guys that are here and maybe you are eyeing someone who has a child, kindly usiwahi kuwa chiwawa, like usiwahi kuwa tu hapo because you are married to this woman. Take responsibility as a father, okay? Somesha watoto. Kama ni kuchukua watoto, chukua watoto na mama yao. Usikuwe umechukua mama na bado mtoto anasaidiwa na yule baba mwenye waliachana na watoto wa bibi yako. Okay? Take full responsibility. Wewe uko unalipa school fees, uko unafanya kila kitu. Ndio when that time comes, maybe one of you is gone, it's gonna be easy for you to handle this situation. But ukiwa umekuja we kazi yako tu ni kunini kufurahisha mama na ule mwanaume mwingine anashughulikia watoto, ndio ita end up being this way. What is happening right now ni because of ignorance. These people ignored everything, not knowing like kuna time mtu mmoja kati yao anaweza enda. So women, apply your brain. Ukiamua kuolewa, at least do what is right for your kids. Even you men, when you marry a woman with a child, do the necessary. Take full responsibility of the kids. Saweni. Lakini mkifika mahali ati oh, wewe ni kulalisha mama, kufurahisha mama na baba watoto, itafika kama hapa. At the end of the day, when the court itakuwa involved, the biological dad will take a nini, will take the day. Wewe utabaki hapo una regret, una miss hao watoto, unasumbuliwa. Si ni sawa? Mimi nimewachanua tu, nawaambia tu how things are. Yeah? Si emotion, mimi situmii emotions.
Okay, thank you Immaculate. Obidan,
Yes.
Hey, Obidan.
mimi ningependa kuwaambia kwanza poleni kwa hiyo msiba, maanake hata kama hapa kuongelewa nini, kama nyinyi hamjali kuhusu huyo marehemu, msingekuwa hapa pia mkimdiscuss. Mtu huwezi discuss mtu ambaye humjali. Ungeshika shughuli zako, kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini maadamu nyote mko hapa, ni kuwa munampenda, munawapenda wote, huyo Tash, huyo Kanyari, Betty Bayo, wote munawapenda.
Kwa hivyo mimi nawaambia poleni na sympathize na nyinyi, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta njia ya suluhu ambayo itakuwa nzuri, isiumize watoto wala isiumize hawa baba wawili na wala isimuumize yule marehemu kule akhera aliko, manake yeye amefariki, lakini yuwaona kila kitu. Mwenyezi Mungu ampe furaha kule aliko, na hawa wafanye vitu ambavyo vitakuwa ni amicable solution ambayo haitaumiza watoto wala hawa mababa wawili. Na host, umefanya jambo zuri, tumelearn through this. I've learned alone myself, I mean a lot, na nimeona, na pia mimi nitakwenda nijiteki mkutano, nijue nitapanga vitu vyangu kuhusu watoto wangu pia mapema, kwa sababu pia mimi nilizaa na ninaachana na mabwana ambao nimezaa nao, niko na watoto na huwezi jua baadaye hao watoto watapata shida gani. Kwa hivyo pia mimi nitajipanga na nimesoma kutokana na hili jambo. Mi nawaaga kwa irini, nimefurahi sana kuwa na nyinyi na muendelee vizuri, msitishike na haya maneno hapa. Hizi kelele za chura hazimtishi ng'ombe kunywa maji kwenye mto. Endeleeni, mko na maneno mazuri, mko na maoni mazuri, nimewapenda sana, asanteni. Mi nakaa Mombasa, mkija Mombasa munitafute.
Sawa Queen, thank you so much.
Kwa irini, asante sana host, asante sana.
Love Radio.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, Obidan Dela, thanks so much for bringing me up. And the rest of the panel, I hope you guys mko sawa. So two things, Obidan Dela, very quickly. First of all, could discuss issue ambayo iko in the public domain vile that guy vile amesema hapo. It's very okay. Hii story, hawa watu they are celebrities, and being celebrities they impact the public in so many ways. Wewe mwenyewe ulichukua fursa na ukatumia resources zako ukaenda kwa mazishi, you covered the whole thing. Kuanzia tu pale Betty aliaga, ulicover the whole thing, na hiyo wakati hakuna mtu alikuwa anaongea. The whole media in Kenya inaongelelea hii mambo, whether it's the mainstream ama the social media, everyone is talking about this thing. So this is a public issue na is a sensational issue in arouse public interest. Now kila mtu ako na right ya kuongelea an issue that is in the public interest, okay, because everyone has the right to their opinion and of course they can express themselves. Ile kitu inaweza leta shida ni moja: when people want to bash other people, they speak in unkindly, they want to inaitangwaje ile kueneza uvumi ama rumors that cannot be substantiated, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuwa wakisema vitu mingi sana and they've spoken about Kanyari, Tash, watoto, nini. Hawa watu ambao wanaeneza uvumi, things that cannot be fact checked, hao ndio wanafaa kusimamishwa, and anyone that is speaking unkindly. Hebu unaweza mute Honorable Joshua kidogo ndio nimalizie.
Okay, Joshua.
So ile kitu mbaya, Obidan, ile kitu mbaya kuongelelea watu ni people that are bashing and speaking unkindly or insulting the family ama the children and all these people.
Yeah, true, true. Yeah.
But kuongelelea issue ambayo iko in the public domain in a kind way na sisi wote tuna learn, there's no problem about that. Okay? So wewe uko sawa and you did well by covering the whole event. Ulitu educate. Mimi mwenyewe acha nikwambie, I was watching you like the whole time na nilikuwa na get education. I was seeing how the progress was going, na hata kama hatukufika pale tulilearn kupitia wewe, and so you cannot be stopped from holding a topic that is already out there and everyone is talking about it, ati wewe ikuwe sasa wewe ndio unafanya makosa. No, if
Hawa ni watu wawivu tu. Unajua hawa ndo watu wenye wanaongea nini? Najua hawa watu wa jamii, I don't give guax nini platform. Mimi sipendi watu guax. Najua. Kuna wale tu mtu amekaa anataka kuja tu hapo wachokoza alafu mkee mumsikie.
yeah,
Mimi I don't entertain. Mimi live ni yangu, simu ni yangu. I just do me, but I don't like those when you are, there's time for everything. Kuna time ya jokes.
exactly.
Najua watu wanapenda kuja ku divert attention for nothing yenye hakuna. Najua.
Na of all the people wenye wamekuwa scandalous hata hapa kwa TikTok, Obidan Dela, you've never been involved in one single scandal. Tumekuwa tukiona watu wanasimama hivi wanafungua live kutusiana, wewe hujawahi tusi mtu. Kwa hivyo kuhold topic na wewe haujatusi mtu, haujakubali mtu atusiane kwa platform yako, you're very much okay, na watu wako na right ya kuexpress opinion zao, bora they keep it kind and they keep it sensitive, kwa sababu kuna watoto na kuna interest mingi kwa hii issue. Now, coming to the second part, Kanyari, na mimi nitaongelea tu from the part that I know, because as well I'm still learning about this issue. I'm still listening to people that are, I mean, that know better, kwa sababu kuna watu ambao wanajua Kanyari zaidi, kuna watu wanajua Tash zaidi, kuna watu wanajua Betty zaidi, and even the other parties that are involved, including Mama Betty and the other side of the story, which is the US story. Kuna watu wanajua hiyo mambo na sisi wote tuna learn. So First of all, Kanyari, from my angle, being the biological father of the kids, ako na right ya kuendelea kuona watoto na kuwasaidia, na hata kama nasikia kuna stories zinasema kwamba ni kama alirudishanga mahari, like he gave back the dowry, kuna sheria ambayo ina provide for that kind of scenario. When that happens, what should happen? So sisi hata tukiongea tunaongea tukijua kwamba kuna sheria na in the end sheria itafuatwa, lakini watu kutoa maoni yao na kujaribu kulearn about an issue haiwezi kuwa shida. So Kanyari being the biological father, na mambo ikiwa imeshafanyika vile imeshafanyika, Tash is very much in the picture. I mean, he's still a very loving father kwa hawa watoto, even though we are just thinking that maybe amesha adopt ama maybe ata adopt, but whatever the case is, he's still a loving father and he's still a member of that family by extension, kwa sababu yeye alishaingia kwa maisha ya Betty, he cannot be taken away. Betty alimwacha na watoto wake and he cannot be kicked out of that family. So kama familia yote itakaa na watakubaliana, whatever the outcome will be, hiyo ndio tutasikiza na hiyo ndio tutarespect na sheria bado iko, koti iko, people can say all things that they want to say, but at the end of the day kuna sheria na lazima sheria ifuatwe. For us ambao tunaongea hii mambo, we just wish the family well, and of course we are just watching to learn, kwa sababu hata wengine wetu tunaweza jipata kwa such situations. Even right now kuna wengine wako kwa situation kama hizo, they are learning and they are watching. So mtu kujiexpress haiwezi kuwa shida kwa vyovyote vile. Ile kitu ambayo usikubalishe Obinna Dela ni mtu ambaye anaongea vibaya ama anatusi watu ama they bring the propaganda that is accompanying this story. But there's a lot of propaganda, there's a lot of rumors, there's a lot of outright lies. Wewe usikubali hiyo, lakini watu ambao wanajiexpress vizuri, let them speak, let them express themselves. Mimi nakushukuru kwa kuhold hii platform, na mimi before I got this platform that I have right now, nilikuwa na platform nyingine, nilikuwa na hold topics ambazo zinakuanga very sensitive political topics, na hizi mambo zinatokeanga, unasikia tu watu wakisema hii issue haifai kudiscussiwa, hii issue ifanye, hii issue itakosaje kudiscussiwa na ni issue public? These are public figures, they influence the public and everyone has a right to speak about them, provided they speak kindly and they don't aggravate the issue. Otherwise, mimi nakushukuru sana Obinna Dela and your great platform and your great panel. Muendelee tu hivyo hivyo, otherwise mimi nitaendelea tu kusikiza, I'm still learning, but vile tu koti itaamua na vile familia itaamua, we shall all respect that. Otherwise we're just watching. Thank you.
Okay, thank you so much. Thank you guys. Follow back, follow back, follow the guests and follow my gifters. Wale ambao mna gift, thank you so much. Na kwa wale ambao maybe mko positive and you are having don't fear to express how you feel about the situation. So karibuni sana. On the panel we also have Honorable Joshua. Na wale mnatuma gift, thanks so much for the gifts. I appreciate her. Joshua,
Yeah, thank you so much, Obinna. Obinna. Now, this issue is actually in the public domain, and we can't shy off from it. Personally, I think Kanyari is the biological father wa hawa watoto, and he has every right to assess his children no matter what happened, because these issues happen. As much as maybe the court can rule iseme maybe huyo adopt akae na wao, my opinion and my thinking is out of life experience and what I know, because I am a product of such a relationship. Kuna kitu tunaita identity crisis in life.
what happened to you? What's your story?
Hao watoto
Hebu your story ni gani?
No, I come from like a broken family. My mom divorced with my dad when I was about 6 months old. I'm into another. My mother goes into another relationship. Years later, I come to find that I don't belong to this family. But now this is a different scenario though, because our watoto mama yao ameenda nao kwa the other father, wanajua is a shadow father, is not the biological father. But let's be honest and truthful. Hii kitu itauma at the end of the day, identity crisis, belonging crisis, hiyo itakuja kuemanate later. As much as the huyu mzee atakuwa mzuri, mwerevu, mpole kwa hao watoto, atreat vizuri hao watoto, hiyo issue itakuwa ina rise each and every time. Okay, I hear people talk of like eti Kanyari ya Western, hao watoto character yake ni mbaya. We have people who are more dirty, who are more crazy, who are more funny in character. Na wako na mabibi, wako na watoto. Kwani hao watoto walitoka ama wakahama?
So I don't believe in this hallucination like eti Kanyari can't be a father, because from my observation I'm seeing this is a man who has been there for the children regardless of what. Wamekuwa wakicoparent na Betty, the lovely wife, former lovely wife, and there is no issue. So as much as kutaenda vile kutaenda, huyu mzee ana deserve space yake, watoto ni wake, hawezi denyiwa the opportunity hata kama walikosana na mama yake and so forth. Like for example me, after like I finished high school back in 1993, I had to trace my roots and I went back to my biological fathers. I had to get back. So hiyo issue, as much as tutasema ya kwamba iende vile inaenda, huyo mzee watoto atapewa access. Actually I congratulate him because he's not a deadbeat dad. Ni mzee amekuwa pale. Ah, watoto hata niliona huyo Tashi wakikutana na Kanyari, the lady msichana alikuwa hapo, she thought like, hey, nilikuwa nafikiri mtapigana mtafanya nini, but they met so nice, they had a very good connection and relationship, and I believe that let come what may, huyu mzee ana deserve right ya kuona watoto wake, kusimama nao, wacha wasomeshe, wacha wape everything and all will be well. That's my opinion. That's my opinion.
Guys, follow back, follow back, follow our guest pia, follow the main account. And thanks so guys for your opinion and we love it. Nimesikia Joshua, wale ambao mnatuma gift, thanks so much for the gift guys, I really appreciate. Joshua, ulikam ulitafuta babako after how long? Your real dad?
This was after high school.
So almost more than 20 years.
Yes.
Ana nini ilituma utafute babako ambaye alikuzaa na not ule ambaye alikulea?
No, I was insulted by one of the cousins in that home. Aliniambia "Eh, hata wewe hukusaliwa hapa." But then I was observing some mistreatments from my shadow father. Ilikuwa inanikula kula inanikula kula. So when this cousin spoke it out, ay maze, nikasema hapana, sasa lazima nitafute where I belong. That's how it came about.
Wow, pole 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 sana. It's very painful, huh?
No, I'm good. I'm good. I overcame. I'm 59, 49 years now. Mi ni kukaa.
But how do you feel like ukiambiwa like oh baba si babako, like ume grow up na somebody who is not your dad and then ukuje upate una mistreatiwa? How do you feel?
Let me tell you, Obinna, let me tell you, my brother. Hata tuseme nini, eh? Hao watoto wanajua baba yao ni nani. There is not a beat by the bush. As much as huyu mama alikuwa anataka raha zake to get out of hiyo domain ya Victor, because hata nimeona Victor is very open, straightforward. I like him for that. Alisema alicause huyo mama emotional damage whatever through scandal zake na nini na nini na nini. He accepts and he owns up his mistake. So the bottom line is hao watoto hata tufanye nini, left, center, right, familia itasema nini, serikali itasema nini. The bottom line is watoto wanajua baba yao ni nani. That's the truth. That's the truth.
Wow, pole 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 sana Joshua, anashughulikia watoto.
Dan, Obidan, I want to add on that what Honorable Joshua has just said. I had my uncle, the brother to my mom. You know, I've grown up not knowing like he was not my biological uncle. Like my grandma, my step grandma had him before she got married. And now, you know, these things, it happens.
Yeah.
It happens. These things are things that happens. I saw it happening. Me, myself, I saw it happening. Because when my uncle was almost 50 years, that is when the brothers started ganging against him and telling him, no, you need to go back to where you came from. You are not our real brother. You are sijui what, our step brother. You know, this is a man who had grown up knowing this is our home.
And now the mom had to take him where amemzaa for him to go and build a home, a house there. These are things that happens, and we're trying to ignore all these in the name of, oh, the dowry thing, oh, I don't know what. No, it can never happen. This is a young man who can remarry anytime. You can't tell me that this guy is going to live all his life without getting married or without marrying. He has to get married. He has to marry. He has to have another family. And he might be accommodative to these kids. He might be genuinely, he loves these kids genuinely. But what about the wife that he's gonna marry in the future? Maybe he might be good, and then the wife might end up mistreating these kids, blah, blah. And these kids are going to suffer. So when I let us support this man, this Kanyari. I just need Kanyari now to associate himself with good advisors, good people who means well for him, to advise him concerning the future of these kids. I think that is the most important thing. Kanyari, if you are listening to us, just surround yourself with good people who can advise you well. Leave alone these parasites and these mannerless young girls and boys, and focus on your kids. Raise your kids in good environment. Wachukue watoto wako first priority so that you can raise them well.
Yes,
Okay? But ikifika mambo ya wazazi whereby these things zina happen, watu wanakuwa disowned in their old ages.
very true.
Unasikia mtoto ametukanwa, mtoto amefanyiwa nini, mwingine hata wamejiua because they were sidelined in their adulthood. Unaona, adulthood. And I've had some, I was reading messages here, comments here, and I saw some people saying if the guy paid the nini, took the dowry back, he can still take the dowry to take his kids. So, Kanyari, ng'ombe inakushinda. Take that mbuzi and ng'ombe if it is ng'ombe that you took back. Enda uchukue watoto wako and you take your kids to live with them. Rather than trusting a stranger to live with your kids. You are a capable man, you are still young.
Thanks Betty, thanks Betty.
You can still take care of your kids. Yeah.